Yaani mimi makosa yangu niliyoyafanya nyuma usiyalete leo. Unachukulia kosa la mtu amelifanya miaka 30 iliyopita unalizungumzia leo. Kwa nini msianzie hapo msonge mbele? Unaweza ukakuta mtu anazungumzia watu mambo mazuri tu. Kuna mijitu sio ya vyama vya upinzani huko inakwenda inamponda kisa alikuwa kwenye serikali ya Kikwete, alikuwa kwenye serikali ya Nyerere, alikuwa kwenye serikali ya Magufuli.
Watanzania wajinga sana.
Lazima tuongelee mambo ambayo ni current issues. Nchi yetu imefika wapi? Inaenda wapi? Inatoka wapi? Ukilinganisha rasilimali tulizonazo sisi na mambo tunayoyafanya, yani haviendani. Yako mambo mazuri na yako mambo mabaya pia. Sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi lazima kuwe na watu wanaozungumza ukweli na wanaokosoa. Ndani ya Chama cha Mapinduzi hamwezi kuwa chawa tu, wote mnakuwa chawa tu. Sasa kitakuwa ni chama hicho kwamba asilimia 99 ni uwe chawa, wewe ndio uwe Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere aliacha mshahara wa ualimu akaenda kupambania Tanganyika ipate uhuru. Mwalimu Nyerere hakuwa chawa wazungu. Kama Nyerere angekuwa chawa tu, Tanganyika ingepata uhuru. Kwa hiyo tuwe na utaratibu ambao ndani ya chama wawepo watu wanaokosoa pia. Ndani ya party caucus za Chama cha Mapinduzi, ndani ya bunge kwenye party caucus wawepo watu wanasema tunakokwenda siko kuzuri. Ndani ya party caucus, ndani ya vikao vya CCM kuwepo na watu wanasema mwelekeo wa nchi yetu na chama chetu sio mzuri. Itawasaidia sana. Hauwezi kuwa na chama au serikali ambayo ili usipate shida lazima uwe chawa. Useme hili utafungwa, utadhalilika. Mimi nasema hivi, mimi nilikuwa na wazazi wawili, leo wote hawapo. Ukikuta kuna mwanaume anayeogopa kufa, huyo ni mwanaume anatakiwa kuvaa kanga. Yaani kama wewe una jinsia ya kiume afu unaogopa kufa, vaa kanga tu, ufai hata kuitwa mwanaume. Kufa kupo na tutakufa, lakini nchi yetu hii ni muhimu kuliko kitu chochote. Rasilimali zetu hizi ni muhimu kuliko kitu chochote. Kama nchi hatuwezi kukaa kwamba mambo yanaharibika, wewe unakaa tu. Mtu ni kiongozi mkubwa. Kuna kiongozi mmoja hivi niliwahi kumuuliza, hivi wewe unaogopa nini? Una miaka zaidi ya 70, unaogopa kufa? Umebakiza miaka 5 tu unaanza kumkopa Mwenyezi Mungu. Binadamu wote hapa tutakufa, hakuna binadamu atakayepona, lakini taifa letu litakuwepo. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama raia, kama Watanzania, ni kulinda taifa letu. Cha kwanza ni kulinda nchi hii na rasilimali zake. Unakuta li mtu huko eti kisa ulikuwa wewe kwenye utawala uliopita, labda kwenye utawala wa Mwinyi, kwenye ulikuwa karibu na mijitu inaanza kucriticize. Una criticize mtu ambaye anatetea rasilimali zake na kisa tu alikuwa kwenye serikali ile. It's nonsense. Leo unaweza ukawa kijana, kesho ukawa mzee. Umeelewa? Yaani mimi kwa mtazamo wangu, huu mchakato wangeachiwa wanachama ndio wachague mtu anayemtaka. Wanachama ndio wawapelekee kamati za chama taifa. Wanachama wakishachagua mtu anayemtaka wao, wanakwenda kuangalia vigezo kwenye kamati kuu, kwenye secretariat, kwenye maadili, then wakawarudishia mtu wao ambaye Kwa sababu mimi siamini kama unaweza kaonga wanachama wote. Kwa mfano jimbo langu mimi labda lina wanachama labda 500,000. Hivi unaweza kawaonga wote hao? Kwa hiyo ili kudhibiti rushwa ndani ya chama, wangewapelekea wanachama wakachagua mtu anayemtaka, then yule mtu aliyeshinda pale, labda mtu wa kwanza mpaka wa tano au mtu wa kwanza mpaka wa nane, ndio akapelekwa kwenye vikao vya juu vya chama, vikaangalia umetumia rushwa wewe, kwa sababu vyombo vyetu vipo. Bahati nzuri nchi hii tuna vyombo vya usalama vinafanya kazi nzuri sana. Ukitumia rushwa wanakuona tu umetumia rushwa, wanapeleka kule kwenye chama chao, huyu mtu ni mla rushwa huyu, mnampaje uongozi huyu? Huyu? Sisi tunashauri huyu aondolewe. Kwa hiyo kama kuna mtu ameonekana kwa uthibitisho ametoa rushwa ili achaguliwe nafasi ya ubunge ama udiwani, chama kitatoa taarifa, mlimchagua huyu Paulo Ndege akawa namba moja, lakini tunao uthibitisho kwamba alitoa rushwa. Tunaomba wananchi tuwarudishie huyu kwa sababu hakutoa rushwa na tunadhani anaweza akatusaidia kwenye uongozi. Unachukua watu sita, unachagua wewe kwa maslahi yako, unarudishia wanachama wakachague. Pengine katika watu sita hakuna hata mmoja wanayemtaka, waliokuwa wanamtaka ameachwa. Ndio tunazalisha vikundi ambavyo misuguano. Kwa hiyo nimeanza kuambia mimi nimefanya kitu gani. Yawezekana mimi ni kati ya watu ambao wanaonekana ni threat, na ukweli mimi ni threat kwenye mambo ya msingi. Ndio nilivyo, ndio nilivyo. Yaani mimi ni nyeupe ni nyeupe, njano ni njano, nyeusi ni nyeusi. Ndivyo nilivyoumbwa na siwezi kubadilika. Kwa hiyo tunahitaji ndani ya chama chetu wawepo watu ambao wanasema hilo hapana, hili ndiyo, ndani ya chama. Sasa wananchi nani atawasemea? Kwa sababu sasa hivi ukisema unaambiwa wewe ni adui wa chama. Ukisema unaambiwa wewe ni adui wa serikali. Hawa wananchi nani atawasemea? Wananchi maskini hawa nani atawasemea? Ngoja niwape kisa kimoja. Hii ni true story kabisa. Juzi wakati niko Bunda. Bunda pale kuna msikiti. Kama mliwahi kupitia Bunda nyewe waandishi, kuna msikiti pale karibu na benki fulani hivi. Nimemkuta mtoto amevaa uniform, ana gunia la makopo, lakini amelala hapo msikitini, amechoka sana. Ilibidi mimi nimwambie dereva simamisha gari. Tukamuuliza. Na bahati nzuri nilimtuma huyo hapo, amevaa nguo nyekundu huyo, anaitwa Mashaka. Na mimi nikashuka, vipi huyu? Anasema sina pesa, natakiwa niuze haya makopo ndo mama akale na mimi niende shule. Tulimpa hela pale, tukamwambia nenda shule, amka hapo, mpelekee mama yako hela, wewe uende shule.
Watu wa namna hiyo wametapakaa kila Tanzania hii, maskini wa hivyo wapo, lakini kuna watu they don't care, kwa sababu yeye mtoto wake anatembelea kwenye V8, ana kiyoyozi, anatoka nyumbani kiyoyozi, anarudi nyumbani kiyoyozi, anakula maziwa anayotaka, anakula asali anayotaka, anakula vyakula mboga 10 pale anakuta mezani. Lakini kuna Mtanzania anaamka leo hajui ale nini, hajui. Na miongoni mwao ni ile wilaya yetu ya Bunda ambayo mpaka leo haina stendi, haina soko la maana. Bunda tulikuwa na ziwa pale, tunakunywa maji ya tope. Ukisema hivyo ni kosa. Yaani wewe ukiwasemea watu unaonekana ni adui. Nani atawatetea wananchi? Nani atawasemea wananchi? Nchi nani atawasemea wananchi na nani atawatetea wananchi? Kwani mimi nina shida gani?
Na kazi ya mbunge ni kusemea wananchi.
Kwa sababu kazi ya mbunge ni kusemea mwananchi. Sasa mimi nimewaambia mwanzo, nimejenga madarasa karibu kila jimbo pale. Sijawa mbunge, nachukua pesa yangu naenda kuwajengea wale. Na ni miaka mingi, sio kwamba nimejenga jana. Miaka zaidi ya 7 mpaka 8, hata Magufuli hajawa rais. Umeelewa? Mimi nimepewa mtaa. Najua huo mtaa nao utaenda kuvunjwa huo. Watatafuta jina lingine, potelea mbali wavunje tu. Mimi I don't care. Kwa sababu kiongozi unafanya kazi uache legacy, watu wakukumbuke. Kwa nini watu leo wanamkumbuka Mwalimu Nyerere? Kwa sababu Mwalimu aliunganisha makabila karibu 120 ya Tanzania tukawa kitu kimoja. Akaanzisha lugha ya Kiswahili, akatengeneza umoja na mshikamano ndani ya chama chetu, ndani ya serikali hii na ndani ya nchi hii. Kwamba Mkuria na Mjita, Mjita na Mngoni, Mkuria na Mkerewe, Mkerewe na Mzaramo, Mzaramo na Mgogo ni kitu hiki. Akatengeneza kitu ambacho nchi zote duniani wameshindwa kukitengeneza. Kwa hiyo Mwalimu aliacha legacy hiyo kwamba alituachia nchi hii ni moja, ni yetu sote. Tunahitaji watu wote tuungane pamoja, tusaidie namna ya kupiga maendeleo na kuendesha nchi yetu vizuri.
Kwa hiyo hapa haipaswi kuwa jambo la kushangaza kuibuka kwa baadhi ya watu ambao wanaona kuna mienendo isiyofaa na kuonekana kwa hivi sasa wao, kwa sababu walikuwa kwenye serikali iliyopita, sasa hivi wanaona hapana, ni wakati wa kuirudisha nchi kwenye ule mstari ambao unatakiwa. Tunazungumzia baadhi ya watu ambao wameibuka hivi karibuni kama Polepole ambaye naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumzwa sana negative kuonekana kwa sasa hivi anasimamia.
Na ajenda yoyote. Sasa ukimlaumu Makalla unakuwa unamtendea haki. Hata mheshimiwa mwenyekiti mwenyewe hakuna sababu ya kumlaumu, kwa sababu mwenyekiti anawashauri. Mwenyekiti wa chama taifa anawashauri ni wengi wamemzunguka hivi. Kwa hiyo pia hatakiwi kulaumiwa na mtu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema nini? Kama mwana CCM hatupaswi kulalamika lalamika sijui nini, lakini lazima pia tuangalie maslahi ya taifa letu na maslahi ya vizazi vyetu vijavyo na maslahi ya vijana wetu na nchi yetu. Mimi nimekutolea mfano, haingia akilini kwamba katika wagombea 42 mmoja akajitoa tukabaki 41. Aliyeshika nafasi ya pili alikuwa ni Cyprian Majura Musiba. Alimfuata Kange Rugora na Charles Kajege. Unamwacha huyo mtu wa pili, unachukua mtu ambaye hakuwa na kura hata moja.
Ndo anaenda kuwa kwenye nafasi za juu. Lakini nilipotoka mimi alikuja mtu anaitwa Kamokamo, ndo alikuwa nafasi ya tatu. Somebody, kuanzia nafasi ya nne na kwenda huko sijui alikuwa ni nani. Lakini kuanzia hao wote tumepigwa, wamechukuliwa watu ambao hata yani akienda tu kwenye kata fulani hata kujieleza hawezi. Yaani ukimweka hapo jukwaani kwamba waeleze wananchi wa Mwibara umefanya nini katika jimbo la Mwibara kabla hata hujaja kuomba hii nafasi, ama utafanya nini baada ya kupata hii nafasi, hawawezi. Na ndio maana wamewarudisha wale wazee wawili wa miaka karibu 50 kila, yani wamekaa kwenye uongozi karibu miaka mingi. Mtu ana miaka 75, 78, unamrudisha ndani ya jimbo akafanya kitu gani? Kama alishindwa kufanya akiwa na miaka 50, akiwa na miaka 55 kushuka, atafanya akiwa na miaka 80? Je, katika jimbo la Mwibara lile hakuna watu wengine wenye sifa? Haya, mimi wamesema ni pengine na mdomo mdomo sana. Basi chukueni hata hao wengine ambao hawana mdomo, ambao bado ni vijana, wakawasaidie. Kwa sababu mimi naweza kuwa unajua juzi juzi hapa na nilikuwa namwambia jamaa wangu mmoja alinitumia wakati mchakato unaendelea. Kuna mtu mmoja alinitumia clip moja hivi. Niliwahi kusema na nafikiri ulikuwa ni wewe mlikuja kunioji. Niliwahi kusema kwamba ili kuleta umoja ndani ya CCM na ndani ya taifa letu tujaribu kuunganisha makundi yote. Nikamtaja Polepole, nikamtaja Bashiru, nikasema wale watu tungeweza kuangalia pia katika nafasi ndani ya chama ama ndani ya serikali. Ni watu muhimu kutokana na elimu zao na uwezo wao. Kumbe sasa kuna watu walikuwa hawajui. Unajua mimi nilichukua fomu kimya kimya nikarejesha kimya kimya. Sikutaka kujitangaza. Kumbe kuna watu wale wahuni walishajua kwamba jamaa amechukua fomu. Na Polepole amejitokeza hapa karibuni, akaanza kucriticize serikali na mwenendo wa chama. Wakaanza kupushi, wakarusha hiyo clip. Lengo lao ni kwamba waone wakubwa waseme huyu ndo wale wale kina Polepole. Kwa hiyo tumchape tu aende huko. Lakini mimi niliongea kwa nia njema. Mimi nimefundishwa miiko na maadili ya nchi yetu, nimefundishwa kwa vitendo. Mimi siwezi kufanya mambo ya ovyo ovyo eti nimseme rais au niseme chama. Hapana. Tunazungumzia kama tunataka kuendesha nchi yetu kwa misingi bora zaidi, tunapaswa kukosoana ndani ya chama. Kama we ni mbunge ndani ya party caucus mkosoane. Kama ni serikali mkutane.